Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface, nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Haleluya. Tuombe mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Tazama sana wakati kama huu tunaingia kulisikia neno lako. Tupe masikio ya rohoni, macho ya rohoni, tupate kuliona neno lako, tupate kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Mapepo yashindwe, kazi ya kuzimu zishindwe, bali uwezo wako Mungu ukashuka, ukapige mapepo yanakuja mbele yetu, ukavunje nguvu za giza, ukapige mizimu ya mababu na mabibi, ukachome vile vifungo vyote katika jina la Yesu. Zaidi ya yote ninaomba Bwana unitumie jinsi utakavyo, sio jinsi nitakavyo mimi. Ukaangushe kila ngome zote zinazoleta ushindani juu ya mtandao huko, masomo haya katika YouTube kule, ushindani wa kila namna uchomwe moto kwa jina la Yesu. Kila atakayekuja na kunuiza maneno kule kule ale moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali uwezo wako Bwana ukashuke katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinaitwa Yesu wakamletea habari. Huyu Yesu walimletea habari wakati yuko hekaluni anafundisha, wakaleta habari kwamba bwana mkubwa, nani mama yako na ndugu zako na mama yako wanakutafuta. Kitu hicho Yesu hakukipenda kabisa, maana walitaka wamtoe kwenye uwepo wa Mungu. Wanamuona kabisa yuko anafundisha, kwa sababu sijui walikuwa mwilini, hata sielewi, wanamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawakujua kwamba leo ni siku ya Jumapili, hawakujua kwamba leo ni siku ya ibada, hawakujua kwamba huyu anapaswa atumike katika madhabahu hiyo, anapaswa afundishe. Na yeye wakamkuta Yesu ana akili kama zote, majibu yakatoka. Bwana Yesu asifiwe. Basi tusome katika Luka sura ile ya 8 mstari wa 20. Maandiko yanasema hivi, mstari tunaanza 19 mpaka 20. Maandiko yanasema hivi: akamwendea mama yake na ndugu zake wasiweze kumkaribia kwa sababu ya mkutano. Akaletewa habari akiambiwa, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wakitaka kuonana nawe. Mstari wa 21, akawajibu akasema, mama yangu na ndugu zangu ndio hao wanaosikia neno la Mungu na kulifanya. Unaona sasa, mama yangu na ndugu zangu ni wale wanaosikia neno na kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wanalisikiaje neno wanalifanya? Maana yake mtu yuko anahubiri, wala wamesimama wamegangamana nje, wanataka sasa aache kuhubiri awafate. Maana yake atoke rohoni awafate. Lakini jibu lililotoka akawambia, mama yangu na ndugu zangu ni hao wanaosikia neno la Mungu, ni wale watu waliookoka, wakashika sheria za Mungu, wakasimama katika roho na kweli, wakaachana miungu, wakatoka kwenye uchawi, wakatoka kwenye uganga, wakatoka kwenye mawigi, wakatoka kwenye mamekapu, wakatoka kwenye matusi, wakatoka kwenye kutukana, wakatoka kwenye bangi, wakatoka kwenye mauaji, wakatoka filmasoni, wakatoka kila mahali, wakajitakasa. Kutubu dhambi kumaanisha kuacha, yani ukarifanya, wanaisikia neno na kuyafanya hayo yote wanayoambiwa. Ndio maana wameketi katika mkutano. Walimkuta na yeye, yani sijui walifikiri Yesu hana ufahamu. Mimi na wewe leo tunatolewa madhabahuni, eti mwingine ananyosha mkono, nina swali, nina swali. Maswali mengine ukiwa unafundisha mtu asikuulize swali, maana maswali yatakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Mwingine ni pepo linataka likutoa kwenye uwepo wa Mungu, linaanzisha maswali, na wewe mtumishi wa Mungu unahubiri, unaruhusu maswali. Muda wa maswali ni mwingine na muda wa kuhubiri ni mwingine.
Sasa huyu Yesu akamfuata kwamba ndugu zako wako pale barabarani wamesimama, maana mkutano huu hapana. Wanataka waonane na wewe, wakati wanajua kabisa huyu mtu anafundisha. Jamani, hivi tutumie akili kama za Yesu, tutumie imani kama za Yesu. Yesu akautazama mkutano akasema, hawa si ndo ndugu zangu? Maana yake wanatii, na wao wangelikuwa rohoni wangelitii kwamba sasa hivi ni wakati wa kwenda katika neno. Kwa nini watu wamekusanyika kwenye neno? Bwana Yesu asifiwe. Leo unakuta mwanamke ameokoka, mwanaume hajaokoka. Sasa huyu mwanaume hajaokoka anataka amtoe mke wake kwenye uwepo wa Mungu, ampeleke huko kwenye dini, kunywa kidogo sirewe, mara nenda kwa amani, Bwana akufunani, akumpeleke kwenye sanamu. Sasa ngoja nikwambie hivi, hayo maneno, tuwe na maneno ya Yesu. Akisema wewe mwanamke, mwanamke nimekuambia uje. Wewe uko kwenye maombi, anakutoa kanisani, alafu anafika huko anagangamara. Sasa mama nani, ujue Bwana saizi umeomba sana, koo limekauka, sasa uende nyumbani basi. Hivi jamani, hiyo inaingia akilini? Hebu tafakari, uko kwenye mlima unaomba, Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Baba shusha neema yako na baraka, mume wangu aokoke. Ya anakuja mama fulani njoo. Kwa nini? Kwa nini maji sasa hujanichemshia? Ukiangalia jua linawaka, ujue mbinu za shetani ni kwamba kukutoa kwenye neno la Mungu, kukutoa kwenye uwepo wa Mungu, ili kukuletea mafundisho ya kipepo kwamba wewe hapana, uambatane kwenye dini. Kule kwenye dini bado unaua, bado una hasira, bado una magonjwa, hali yako ni mbaya kuliko ile ya mwanzo, maana wewe umeelemea kwenye mafuta na maji na keki za upako, udongo wa upako, jiki za upako, kwa sababu umeshindwa kumtafuta Mungu. Umeelemea kwa waganga kwa sababu unashindwa kumtafuta Mungu. Mungu umempata leo tena walikuja wanakutoa. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki wanakutoa kabisa. Uwe kama Yesu. Yesu aliyakataa akasema hapana, ndugu zangu ni wale wanaosikia neno, ndio maana wanalifanya hapa, wako wanasikiliza. Wewe huwezi ukanitoa mimi kwenye mahubiri eti niende nikajibu maswali. Muda wa maswali ni mwingine, muda wa kuhubiri ni mwingine, muda wa maombi ni mwingine, muda wa kushuhudia ni mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mtu shetani leo wewe unatolewa kabisa, anakutoa na wewe unatii. Na mitume na manabii wa uongo hao wanakutoa kwa kukutabiria. Mama, naona una nyota ya mbuzi. Mama, naona una baba na wewe. Wewe baba, kesho unakufa. Wachawi wanakufuata. Mwambie ni wewe mchawi. Umewaona? Fundisha neno watu waokoke, mtumishi wa Mungu. Fundisha watu waache mawigi na makeup. Kwa nini miungu migeni masikioni wameivaa? Kwa nini hayo mapete, macheni, hayo macheni shingoni wamefanana kama mbuzi aliyetiwa harama atapotea? Mbuzi wa waganga ndio wanatembeaga na vikengele vinalia kwa, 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 kwa. Na wao ndio hivyo hivyo. Waambie. Nakutabiria, yani wewe acha kabisa, nimekuona hey, katika ulimwengu wa roho nimekuona na nikaoneshwa we mwanamke atakuja na mwanaume, lakini watakuwa na shida, watakuwa na vyaka fyonkori. Ndio natuletea hapa vya ajabu ajabu vya shetani shetani. Peleka huko matambiko yako, sijui maroho yako. Namtabiria nani? Tuwe na akili, tuwe na ufahamu, tujue kupambanua roho, tujue kuwapiga hawa mitume na manabii, tujue kuwapiga waganga wa kienyeji, tujue kuwapiga ambao hawa marafiki zetu ambao hawana uwepo wa Mungu, au wanatuletea maneno ya kishetani. Mara anakuja, yani kabisa, jana nilivyokuona uko pale madhabahuni unaongoza maombi, kwa kweli nilidata kabisa, na nikaona kabisa kwamba roho akaniambia, kwa nini usimwambie akatoka nje mkazungumza? Hivi nyumba ya Mungu mnatengeneza mauzinzi yenu. Siku moja Mungu atakasirika, ataachilia bomu kwa jina la Yesu, na lile bomu litashuka katikati yenu, litapiga uasherati, litapiga uzinifu. Yaani ukifika kwenye nyumba ya Mungu kabisa, nakwambia mbingu hii, mbingu ni ngumu. Hii njia pana inakupa uhuru wewe. Leo ukiangalia hivi, mtu anatolewa kwenye neno, alikuwa mtumishi wa Mungu, anazama kwenye mpira. Leo kila sehemu, kila unakokwenda mpira, mpira, Simba, Yanga, Chui, sijui nani, Simba, Yanga, mara Twiga, mara nani, mara Manchester, mara sijui nini, mara miziki, mara ma movie. Kwa sababu tumeshindwa kuwa na msimamo kama wa Yesu Kristo, kama neno la Mungu linavyosema. Yesu alivyokuja kumwendea ndugu zake akasema hapana, sitaki. Wewe leo unatolewa kwenye neno, unatolewa katika kanisa la kiroho, wanakupeleka na wewe mtumishi umesimama kwenye banda la video huko unaangalia mpira. Hey, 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 kapiga, kapiga, kafunga, kafunga. Ndio maana Mungu anakasirika na kupiga ulimi. Ukienda madhabahuni huwezi tena kuhubiri kwa sababu ya kukosa maarifa. Leo ukitembea kwenye daladala, wewe timu gani? Wewe Simba, wewe na wanawake nao si kidogo, wanashindwa kukaa majumbani, wanashindwa kupikia watoto, wanazunguka na watoto, mwisho wale miereka humo kwenye mitaro, wanafunga nyumba, wanakwenda kwenye mipira. Jamani, dunia imebadilika. Zamani mwanamke kumuona kwenye mpira ilikuwa ni saizi wanawake ndio wanaongoza na watoto wao, wamewavalisha Manchester, huyu naye sijui kavalisha Simba, huyu naye Yanga. Yaani mpaka kweli mtumishi wa Mungu unakaa kwenye TV yako, kwenye laptop, sijui kwenye nini, sijui kwenye kompyuta, umegangamara kabisa wewe. Uko kweli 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 kweli, mpaka pressure na kupitia unakufa. Sasa ukienda pale mlangoni, Mungu anakuuliza, hivi umekufa, umekuja hapa, kilichokuua ni nini? Unasema baba, pressure, pressure tu, pressure ya mpira. Mimi ni Simba. Ziwa la moto, kwenda kwenye moto uliowashwa na kiberiti kule, unakwenda unateketea kwa sababu hatuna maarifa. Toka! Yaani ni mtumishi yuko kwenye mamuziki gididi gididi gididi, si mshirika, yuko kwenye kudansi kudansi. Haya, huyu naye anasapoti mipira. Ngoja nikwambie sasa, huo mpira unausapoti wewe, kama hujajua kiundani zaidi, tena muombe Mungu akupe macho ya rohoni. Mpira unaosapoti, muziki unaosapoti, magemu unayosapoti, mamuvi unayoyasapoti hayatokani na Mungu, yanatokana na baba wa uongo, Ibilisi aliyoivaa dunia kwa madanganyo. Tumuombe Mungu, neema ya Mungu isikatike maishani mwetu. Tumlilie Mungu, neema ya Mungu ikikaa ndani yako itakufundisha kukataa mabaya, itakufundisha kujikana kabisa. Utamwambia hapana, mimi nimekwisha kuokoka, siko kwenye Simba mimi wala Yanga, mimi niko kwa Yesu Kristo Mnazareti. Hamwezi kunitoa kwenye dini yangu, hamwezi kunitoa kwenye utakatifu mkanipeleka kwenye mambo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo umeokoka, wachawi wanakudanganya, njoo tutambike, unaenda kutambika makaburini. Waganga wanakudanganya, eti shangazi yangu ni mganga, amesema nikiacha wokovu atanipiga chale moja hatari, nitashika pesa, nitashika magari, sijini. Sasa kuna watu hivi ninavyozungumza, nisikilize mtu wa Mungu, hivi ninavyozungumza kuna watu walikuwa wakihangaikia mambo ya dunia, wakashindwa kuhangaikia ufalme wa Mungu, wakamkana Yesu, wakafata mababu zao, wakafata miungu yao, wakahangaika kwenye pesa, wakahangaika kwenye biashara. Leo wameacha biashara, wengine walikufa jana na wengine wamekufa leo, na wengine dakika kama hii ndo wanatolewa mochwari, wanasafirishwa kutoka India kuja Tanzania na kutoka Tanzania kwenda India. Lakini walikuwa na makampuni, walikuwa Na mapesa, walikuwa na magari, vyote wameviacha. Hawakumbuki wako mahali gani, hawakumbuki pesa zao. Mimi na wewe tuliobaki tusifanane na hao wa kutafuta pesa, bali tuing'ang'anie neema ya Mungu ikae ndani yetu, tumrudie Mungu katika roho na kweli. Ukiwa na neema ya Mungu itakuzuia, itakufundisha kukataa mabaya. Utakaa kwenye njia nyembamba, maana njia nyembamba haiwezi kukuruhusu kwenda kwenye mipira, haiwezi kuenda kukuruhusu kwenda kuingia kwenye masherehe, haiwezi kukuruhusu kuingia kwenye vyama, haiwezi kukuruhusu kuingia kwenye Simba na Yanga, haiwezi kukuruhusu kuingia kwenye magemu. Hiyo njia nyembamba, njia pana ni ya shetani. Ndio huko kuna mipira, watu wanauana kwenye mipira mpaka leo, na watumishi wa Mungu wanafia kwenye mipira, washirika nao wanakufa kwenye mipira. Miziki ndio siseme, ukipanda daladala na miziki kikichi kikichi, ukiingia huku masokoni ni kupuku puku pu, ukienda huku magengeni ni kapaka paka paka. Hayo yote ni mamipira, hayo yote ni mamiziki. Hakuna mtu anayetuambia tuache. Bwana Yesu asifiwe. Tumeokoka. Shalom, shalom sio tatizo. Shalom, meokoka, nampenda Yesu. Na hata leo anayekifa Yesu atakuja nibebe. Ukiangalia ameweka manywele ya wafu. Ujue muda mwingine tunaweka manywele ya nyani. Haya mawigi haya. Muda mwingine sijui wanaendaga kunyoa nywele za makaburini. Yaani jamani, Bwana Yesu tusaidie. Dunia imeharibika hii. Sio tunaelekea wapi? Yaani tuko tunaitwa tu tunakwenda kwenda kama mazombi. Kumbe sio mazombi, ni watu tunaufahamu, lakini kwa sababu neema ya Mungu haiko. Lakini ingelikuweko ndani yetu neema ya Mungu, ingelituzuia kukataa mabaya kabisa. Ndio. Amina. Lakini leo neema ya Mungu haiko. Yeye mkuta mtu kavaa hilo wigi. Yaani ukikutana naye usiku Mungu wa Elia, mchana kwenyewe anatisha. Kuna manywele hayo sijui yamesambuka kama utafikiri matembele. Mimi nayafananisha na matembele. Sasa anaenda analivaa hilo wigi, anatafuta na wanja mweusi pa anaweka, mara makope mara mdomo lipstick. Yaani bundi si bundi, kichaa si kichaa, makucha hayo yamesimama. Yaani mpaka unaanza kusema Baba Mungu wa Elia, kwa nini usimponye mwanao? Mtoe huko. Haya, anajiona kapendeza, akikaa kwenye siti ni yeye. Huyu naye amevaa bonge la kaushi, kikwapa chote kiko nje na kinanuka majasho ya perfume. Unamwona jamani, Yesu wangu tusaidie. Tunaenda wapi? Baba, neema ikae ndani yetu. Neema ikikaa ndani yetu tutaishi kwenye njia hiyo nyembamba. Njia nyembamba haina uhuru wa kutoka kwenda kwenye madisko, kutoka kwenda kushabikia Simba na Yanga, kutoka kuenda kwenye miziki, kutoka kuingia kwenye mamuvi, kutoka kuangalia masanamu sanamu na mamuvi ya ngono. Hakuna ile neema ya Mungu. Tukikaa nayo tutaishi kwenye njia ile nyembamba. Hebu tufananishwe na kama treni. Ulishawahi kuiona treni inaingia kwenye barabara la mabasi? Sio naiona inatembea kwenye kabarabara kake, lakini ikitoka hapo imezama. Na wewe ukiacha hiyo njia nyembamba, ukitoka hapo kaingia, maana umeshaokoka, umeshaijua kweli, lakini wamekuja kukuita ndugu zako. Yesu huyu walimuita anahubiri, akasema hapana, kaeni huko, waambie wakae huko kabisa. Lakini ukitoka kwenye njia hiyo nyembamba na kuingia njia pana, juu unazama. Treni ikitoka kwenye barabara yake ikaingia huku inazama na inaua watu, na wewe unaweza ukafa dakika hiyo hiyo ukiacha wokovu. Maana hakuna kitu kibaya kama kuacha wokovu. Mapepo yalokuwa Sumbawanga, yalokuwa kwenye mibuyu, yalokuwa kwenye mitaro, yalokuwa kwenye minazi, yalikuwa majararani, yalikuwa makorongo, sijui makorongo kule, yalokuwa kwenye vinu, yalokuwa baharini, yote yanajiita yote yanakuvaa, si uasherati, si uongo, si uzinzi, si matukano, si hasira, sio kuua.
Acha kabisa ndugu yangu, njia hiyo ing'ang'anie. Asante sana kwa kunisikiliza. Share ujumbe huu, sambaza neno la Mungu, mwambie Mungu na mimi kwa wakati huu niko duniani, acha nifanye kazi ya Mungu. Yaani wewe ukipata hivi neno likiingia jipya unawarushia, hata kama wakisema wewe nao tumechoka na wewe, warushie huko, mwambie Mungu mimi nafanya kwa wakati wangu. Fanya na Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante sana wakati kama huu watoto wako wamepokea, wakapokea imani katika jina la Yesu. Mapepo yashindwe, laana ishindwe, mikosi ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini, amen.